Asante sana Mohamed Gaddafi. Tupo katika gatuzi la Siaya, gatuzi ambalo linapakana na magatuzi mengine matatu ikiwemo Busia kwa upande wa kaskazini, hali upande wa kaskazini mashariki ni magatuzi ya Vihiga na Kakamega, na katika upande wa kusini mashariki ni gatuzi la Kisumu. Kumbuka kwamba kesho tutakuwa katika mji wa Kisumu ambako tutaonesha fainali, lakini hii leo tupo katika gatuzi la Siaya ambapo maonesho ya mchuano wa kuwania nafasi ya tatu na nne au mechi ya kuwania tu mshindi wa nafasi ya tatu itaoneshwa kenye kenye kwa wakazi wa mji huu, na maonesho hayo yatafanyika katika uwanja wa Cooperative kuanzia saa 12. Ni wakati ambao mchuano huo utang'oa nanga. Kumbuka kwamba ni mchuano kati ya Morocco ambao ndio wakilishi au timu pekee ambayo imesalia kutoka barani Afrika katika kipute hicho cha kombe la dunia na Croatia. Croatia, kumbuka kwamba walishinda nishani ya fedha au walimaliza wa pili katika makala ya mwaka 2018. Kumbuka kwamba timu hizi mbili tayari zimepambana au kupatana katika awamu ya makundi katika kundi la Group F ambapo zilitoka sare kapa, na hii leo lazima pawepo na mshindi. Tupo hapa ili kuweza kukupa ni vipi maandalizi ya mashindano haya. Kumbuka kwamba tumekuwa na ile road show, tulisimama katika mji wa Akala kisha Bondo, na hapa tupo katika mji wa Siaya, Siaya mjini, ambapo unaona kwamba kuna lile lori la KBC Channel 1 ambalo vile vile limekuwa likizunguka nchi nzima magatuzi saba. Kumbuka kesho tutakuwa tukimalizia mjini Kisumu na itakuwa ni gatuzi la nane ambapo imekuwa ni kuzunguka na kuwajulisha, kuwafahamisha wananchi na vile vile kuwapa nafasi kuweza kutizama kipute hichi cha kombe la dunia nchini Qatar. Kwa hivyo mechi ya leo kati ya Morocco na Croatia ni mchuano ambao wengi tu wanasubiri kushuhudia ni yapi yatatokea, na kumbuka kwamba katika msururu huu au katika ziara hii ambayo ni ushirikiano kati ya KBC Channel 1 na SportPesa vile vile imeshirikisha zile station za radio au zile station za radio za KBC Channel 1 ambazo zinatangaza katika lugha ya mama au katika lugha mbalimbali ambayo unaifahamu. Kwa mfano, tukiwa katika magatuzi ya Bungoma, Kakamega, Busia na Vihiga, tulikuwepo na Eric Ogola ambaye alikuletea matangazo ya mpira huo katika lugha ya Kiluhya katika stesheni ya Radio Ingo, na mjini Homa Bay tulikuwepo na wana Mayienga kutoka stesheni ya Radio Mayienga ambayo vile vile inamilikiwa na shirika la utangazaji nchini KBC, na Chris Omondi na Bariton Alal walikuwepo kukujuza mchuano huo au kukuletea moja kwa moja mchuano huo kati ya Uhispania dhidi ya Morocco. Na hii leo tukiwa mjini Siaya, Bariton na Chris wapo tayari vile vile kukuletea mashindano hayo. Chris, nitaongea naye kwa kifupi tu, unijuze jinsi mmejiandaa Mayienga kutangaza mchuano huu.
Asante sana Hukumu, tumejiandaa vilivyo kutuleta mchuano huu kutoka mji wa Siaya. Kama tulivyoahidi mwanzo hadi mwisho, tutakuwa na wale wapenzi wa soka na pia wasikilizaji wa Mayienga FM tukuletea mechi kuanzia siku ya kwanza hadi wa leo, ambapo tunatarajia kupata yule ambaye atakuwa nambari wa tatu katika mechi za soka duniani World Cup, ambapo hapa Siaya watu wengi sana ambao wanapenda soka, watu wengi sana ambao wamejitokeza kuanzia saa hii ili wafuatilie hii mchuano ama matangazo ya soka kupitia Radio Mayienga, pia KBC. Venye tulisema WorldCupIkoKBC na ahadi ni deni. Leo tuko Siaya, tuko tayari kuleta mechi kati ya Morocco na Croatia kuanzia saa 12 hadi mwisho, tujue ni nani atakuwa nambari wa tatu na nani atachukua nambari wa nne. Hukumu.
Labda Chris utujulishe tu labda kwenye mita bendi wakazi wa Siaya wanapata Mayienga katika urefu umbali gani?
Ukiwa Siaya, Mayienga ni 93.5 hapa Siaya na eneo zingine ambao zinazingira Siaya kama Kisumu, ukiwa Busia, ukiwa Kakamega, ukiwa Bungoma ni 93.5 utapata Mayienga na matangazo ya mpira itakujia kwa njia iliyo shwari, na tuko tayari kuleta ile mechi kubwa kati ya Morocco na Croatia kuanzia saa 12 jioni. Hukumu.
Utabiri wako?
Utabiri wangu kwamba Morocco walifanya sawa wakafika kwa mara ya kwanza timu kutoka Afrika kufika katika nusu fainali. Mimi naona kwamba leo huenda Morocco itawazidi Croatia.
Croatia na kuchukua nafasi ya tatu. Pia itakuwa inaandika historia kwamba timu kutoka Afrika imefika katika nusu fainali, na sio nusu fainali tu, timu kutoka Afrika huenda ikachukua nambari ya tatu katika World Cup 2022 ambayo imekuwa kule Qatar, na pia tumesema World Cup iko KBC.
KBC
KBC waliahidi na KBC imetekeleza na tunafika hadi mwisho.
imetekeleza.
Vile umesema leo tuko Siaya, kesho finals tutakuwa Kisumu na World Cup inaendelea kuwa KBC, na tuko tayari kuleta mchuano huo kwa njia iliyo shwari kabisa. Hukumu.
Alikuwa ni Chris Omondi. Vile vile Chris huwa anashirikiana mara kwa mara na mchanganuzi ambaye ni Bariton Alal. Bariton, kwa kifupi tu nielezee labda zile facts ambazo unazo. Unaona kwamba Dalic na Regragui wataweza kumenyana vile walivyofanya wakati wa michuano ya makundi?
Kwanza asante sana Bwana Okumu kwa kunipatia fursa hii. Kwanza niruhusu niseme timu ya Morocco imefanya vizuri sana tangu hizi mechi za World Cup zianze, na tumekuwa tukiwaangalia kwa umakini sana na tuko na furaha kwanza kama Waafrika ya kwamba timu ya Morocco imeweza kufika semifinali, na leo hii kama utaniuliza kwa ufupi utabiri wangu, nitasema kwa imani kubwa sana ya kwamba timu ya Morocco itatoka na ushindi kwa mechi hii na itakuwa nambari ya tatu kwa hii World Cup imeandaliwa mjini Doha kule Qatar.
Naam, ni maoni ya Chris Omondi na Bariton Alal ambao watakuwa nakuletea mashindano hayo au mchuano huo kenye kenye kwenye redio ya Mayienga. Wakumbushe tena mita bendi 93 point.
Ukiwa kaunti ya Siaya, ukiwa kaunti ya Kisumu, ukiwa kaunti ya Homa Bay utatupata kwa mita bendi 93.5. Ukiwa kaunti ya Migori na hayo maeneo yote utatupata kwa 91.7 FM. Hii ni Mayienga FM na World Cup tumekuwa tukiwaletea wapenzi wetu kupitia Radio Mayienga 91.3 na 91.7, 93.5, na vile tulivyowaahidi tulipokuwa tunaanza World Cup imekuwa Mayienga na tutaendelea nao. Leo hii tuko hapa mjini Siaya na kesho Bwana Kumu tutatangaza hii World Cup Finals kule mjini Kisumu, na World Cup itazidi kuwa KBC.
Kisumu. Naam. Naam, asante sana Chris na Bariton Alal kwa maoni yenu mazuri. Kumbuka kwamba Chris na Bariton atakuwa nakuletea mchuano huo, kwa hivyo usikose kusikiliza katika lugha ya Kijaluo ambayo kupitia kwa Radio Mayienga.